Our hands together for baby Tifa.
Bwana, kuna video ambayo hivi sasa inatembea kwenye mitandao huko ikimwonyesha Zari Hassan na Shakib wanafunga harusi. Tunafahamu Zari pamoja na mpenzi wake huyo wamekuwa na mahusiano kwa kipindi kirefu sasa, na naona wameamua kuingia kwenye swala la ndoa. Tunaona kabisa video hiyo ambayo unaitazama hapo, huyo ni Zari akiwa yuko na furaha kweli kweli. Ni mambo ya wedding hayo, ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni moment kubwa sana. Kumekuwa kuna kadi ambayo ilikuwa ikisambaa, lakini tarehe 3 ndio siku yenyewe ambayo tukio hili lilikuwa linafanyika, na ndio kama hivyo ambavyo umeona. Na video hii tumeipata kupitia Mbu UG, ni mambo ya entertainment huko ndo ameweza kuposti video hiyo ikionyesha jinsi ambavyo wawili hao wanaungana na kuwa mwili mmoja, yani Zari the Boss Lady pamoja na Shakib. Na wao kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wameandika, Zari is now officially Mrs. Lutaaya after their wedding in South Africa. Congratulations to them. Harusi hii imefanyika huko South Africa, lakini tunafahamu pia Shakib alikuwa anampeleka mamake huko. Kuna video ambayo ilionyesha wakiwa wanaingia South Africa, na naona familia nzima iliamua tukafungie huko, so huenda wakaenda kufanya tena jambo jingine huko kwa Uganda, manake wawili hawa wote nyumbani kwao ni Uganda. Wanaweza kama kufanyia South Africa, lakini kwenda mambo mengine wakaenda kuyamalizia Uganda. Lakini kwa upande wa Zari, hii si ndoa yake ya kwanza, ni ndoa ya pili. Ndoa ya kwanza alifunga na marehemu Ivan, lakini hivi sasa baada ya mume wake kufariki huyo miaka kadhaa iliyopita, akaingia tena kwenye mahusiano na huyu kijana Shakib, na hivi sasa wamefunga ndoa, kwa hiyo inakuwa ni ndoa ya pili. Ni ndoa kubwa kweli kweli, ukiangalia mastaa mbalimbali, ni ndoa ya kifahari. Tunafahamu jinsi ambavyo Zari anapenda jinsi ya kujikubali mwenyewe na anajiita the boss lady. Kwa hiyo pesa ipo bwana, kwa kufanya jambo lolote kubwa inawezekana. Kwa hiyo kashia video hiyo ambayo unaitazama hapo, ikiwa South Africa wameshafunga harusi yao. Nadhani ni jambo jema sana, na kwa kila mwanamke anatamani kuitwa mke. Sasa kwa hii imekuwa ni nafasi kwao pia kufurahia siku yao kubwa hiyo. Pia wewe unaweza kuniachia maoni yako kupitia hapa hapa. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu, Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Mwingine.